Wanafamilia wa Laxy TV, tena tunakuletea habari za kimichezo, habari masaa 24. Leo niko na mpendwa hapa Fumau. Fumau Mashairi, tutaenda kupiga naye story mbili tatu, atuambie yeye Young Africa anaiona vipi. Tunaona ametoka kwenye ushindi mnono, lakini pia kesho wanawakaribisha watu kwenye Supu Day. Na kama unavyoona sisi kwa wale tulio Dar es Salaam ni mvua nyingi, tunasema kama unavyoona mazingira yamekuwa ya kijani, yanapendeza kama hivi. Fumau, mambo vipi?
Poa.
Vipi, inaitwaje hiyo? Sijakuelewa.
Hii inaitwa Supu Day siku ya Jumapili.
Naona uko na bakuli kabisa.
Nipo na bakuli langu, nimejipikia mwenyewe supu yangu tu. Lakini supu yenyewe original. Na niwaambie katika supu ambazo zimewahi kutokea, basi haijawahi kutokea supu ya Jumapili. Mambo kama hayo.
Okay, sawa. Najua Fumau wewe ni mmoja wapo ambao ulipokea matokeo mazuri sana, kwa vizuri, kwa furaha kubwa sana nilikuona pale kwa Mkapa.
Goli la ngapi? Goli la ngapi?
Hawajaonyesha. Nadhani hawajaonyesha sasa. Skrini yako hiyo haionyeshi.
Sawa.
Okay, sawa. Nadhani wewe ni mmoja wapo ambao ulipokea matokeo vizuri sana siku ile ya Simba na Young Africa. Hebu tuambie furaha yako leo tena kwa mara ya pili ilikuwaje Fumau?
Mimi ni kwangu furaha na amani. Tunatoka kwenye kipigo cha goli 5, mtu ameshindiliwa goli 5. Alafu bado baada ya kipigo cha goli 5 kuna supu tena ng'ombe watano na ukiongeza 10 ambao watu wameongezea. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha na amani. Hii wiki imekuwa ya supu supu.
Lakini unawakaribisha vipi watu kesho kwenda kunywa supu? Unaweza ukatupa shairi moja kwa kuwakaribisha kesho au hiyo inakuwa
Shairi haliwezi kukosekana.
tupe basi.
Wananchi, Jumapili si ndio kesho? Mimi niseme tu. Maliza zako trip usikose kuja Jangwani, tukainywe ile supu walosababisha mtani.
Kwa hiyo hii vipi, unawakaribisha wote au ni kwa sababu ya Young Africa peke yake?
Nawakaribisha wote, lakini kama makolo wanataka kuja waje, ila waje na chapati 5 na hakikisha nazimaliza. Chapati, chapati, chapati. Waje na chapati.
Zuchu atakukamata.
Na nikamate mimi niwaambie, wananchi tunavimba, Yanga tumepanda dau, tumempasua Simba, amelia kama huruma. Kwa hiyo kesho tunaenda kula ng'ombe wetu ambao tulioahidiwa safi kabisa wananchi. Mapema sana nishafua jezi zangu, nishafua kila kitu kwa ajili ya kesho.
Okay, sawa Fumau.
Na mimi kesho niwaambie natoka na familia yangu. Yanga wajue. Tatoka jana mama mzazi na wadogo zangu wote. Mzee wangu yupo kikazi, unajua.
Kwenye familia hapa nilikuwa nataka uelezee vizuri. Nikajua Fumau kaoa.
Oh. Hapo bado hapo inshallah Mungu akijalia, kina IGP huko watatuletea watu.
Kwani na IGP?
Huyo ndo mtu wa connection mjini.
Soma kwanza.
Mimi mbona inawezekana ukasoma afu una mke una familia kikubwa maokoto au unasema.
Hapo ndipo kwenye kipengele hapo.
Sasa mimi maokoto yapo. Tomi, ukishakuwa jadondosha 50.
Au jambo.
Ukishakuwa mwana Yanga lazima uwe na pesa.
Fumau unatisha.
Ukishajua mimi nina hela za Oman. Kuna mtu anazo. Achana hela Oman, naweza nikakufanyia uchafu nikakutolea dola. Kuna mtu anazo. Umeona?
I say, oe.
Achana huo sijui dola, mimi naweza nikakutolea hata 10,000 10,000 buku.
Sio fake hizo.
Feki. I have a money.
Sijui kama fake.
Mimi siwezi kutembea na feki kwenye pochi langu. Na ukitaka vichenji vipo. Na vichenji ukiangalia kubwa ni 500, 5, yani goli 5 alizofungwa Simba. Na kwenye hii 10,000 ukigawanya unapata 5,000 5,000 mbili.
Na hizo dola ukichange.
Thamani yake unainunua Simba.
Wewe.
Nakwambia unainunua bilioni 3.
Simba bilioni 3 na.
Hii thamani yake ni bilioni 20 ambazo uwekezaji wa Simba. Na hizo mbili hela za Oman mbili, ina maana nikichukua zote 10 nikichange naweza nikamnunua na Mo pia.
Bila shaka ni mara ya kwanza kushuhudia mtanange wa Simba Sports Club, na sio kushuhudia, yani kushuhudia ni mara nyingi, lakini kushuhudia Simba anapigwa goli 5 ni mara ya kwanza. Fuma, uongo?
Mara kwanza kwa ukuaji wangu, nashukuru Mungu nimepata hiyo historia, hata wajukuu zangu nitakuja kuambia.
Kwa hiyo ulijisikiaje na ulipokeaje ile matokeo unampiga mtu Hamsa Mwarabu anasema yupo?
Furaha goli la Baba Msonda, Max Nzengeli ndio alisema wananchi tunavimba Yanga tumepanda dau, tumempasua Simba amelia kama Yeah.
Leo mnaenda kama paka tena.
Kama paka, shughuli kama hiyo. Wananchi supu tu. Mwananchi, maliza zako trip usikose kuja Jangwani. Tukainywe ile supu alosababisha mtani. Njoo na chapati tano, nyama zipo za kutosha. Njoo na maandazi matano nunua kwa mama Aisha.
Kwa hiyo supu kumbe kwa baada ya kumpiga mtani basi ndo zinaliwa ng'ombe tano.
Msonda. Supu paja la kwanza la ng'ombe la Msonda. Paja la pili la Max. Ah, kumbe Kennedy ni kichwa. Kichwa cha ng'ombe kile. Tuna kila ubongo.
Okay.
Yeah. Max Nzengeli. Aziz Ki. Nzengeli tena. Pacome.
Tupe shairi la Pacome kwanza. Hebu akisema umsifie sasa hivi Pacome unamwambia nini hapa?
Ah. Profesa wa futiboli anacheza na kuelekeza. Huyu ni mtu hatari, umwite Pacome Zouzoua. Dimbani anatakata, yani ni mtu mwingine. Fundi kama Iniesta na Zinedine Zidane. Ukimpima DNA ni Ronaldinho mtupu, ni Ronaldinho mtupu.
Lona. Tushikilie kwenye Ronaldinho hapo. Vipi hapo?
Rona?
Ronaldinho bana.
Umo umo. Pacome Zouzoua El Professor. Akuhitajia kucheza Yanga, ila heshima ya Engineer Hersi na thamani ya mashabiki wa Yanga kuipambania inembo.
Okay. Lakini leo umegeuza, tunaona GSM mgongoni.
Watu waone bwana, watu waone, waangalie nikitembea watu wajue nafanya nini.
Kwa hiyo leo tunaanza magoli matano kwanza, GSM baadaye.
GSM baadaye.
Okay, sawa. Unawaambiaje kesho watu wale ambao wanaenda kula supu watoke na mtoko upi?
Wasikose ndimu. Waje na mtoko, vibakuli waje navyo na ndimu. Ndimu hazitakuwa za kutosha, kwa hakikisha mimi nyumbani na mlimao. Kibao nitafunga kwenye mabegi.
Wanasema utamu wa supu ni ndimu na nini na pilipili.
Na pilipili. Ah, wewe chapati yangu. Kuna raha.
Unatamani kukucha mapema.
Ah, wewe acha tu.
Na akisema mpe maua yake hapa sasa Engineer Hersi tutamwambia nini leo?
Pongezi kwa injinia, twampa zake saluti. Kazi anatufanyia na vaisi ya Arafati. Na unapomsema tajiri basi kuwa na adabu. Vyuma tunavyosajili ni minoti ya gharibu. Wakimuona injini makolo anachecheme.
Okay, na hii ni talanta uliokuwa nayo ya mashairi, maana ukishamuona tu mtu wa shairi unalo kichwani. Lakini pia nilikuona uko na Max Nzengeli. Ile shairi ulimwandalia ilikuwaje?
Shairi freestyle. Kwanza hiyo tulikutana Rwanda. Akamwambia meneja, oh, Ota Harrison, oh, huyu ndo anaimba imba.
Unaona kuzingua?
Akamwambia Max nini tulia, ndo tukaanza kupiga pale story, tukapiga na shairi, akasema wewe unapenda kuimba sana, kwa sababu nilimwambiaje, ni winga machachali akili kwenye ubongo, anajua sana boli, umwite Mbappe wa Kongo, ni Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji lenye mipango, shughuli maisha. Alitia goli mbili, Simba wote wanapengo.
Lakini wanasema hujafikia bado rekodi yao Simba Sports Club, wao walikufunga 5-0.
Na rekodi. Ah, basi.
Kwa nini?
Waendelee na rekodi yao. Mimi sina shida na rekodi. So wafunga juzi, wafunga goli 5 hizi. Basi waendelee na rekodi yao. Na wakanye supu ya ng'ombe.
Mtu umemfunga 5-1, yeye alikufunga 5-0.
Ah.
Supu tu, mwendo wa supu.
Supu.
Eh.
Ah.
Lakini Fumau unanenepa siku hizi.
Da.
Supu ya kesho hiyo.
Wazani mimi ninepeshwa nini? Yanga, mimi nilikonda.
Okay.
Lakini Yanga imenenepesha na goli 5 ndo zinazidi. Kesho nakuwa hivi, tukunyema.
Ukinenepa sasa utachukiza.
Ah, na basi.
Mashairi atakuwa sauti haitoki.
Ah, sauti ipo hii mipangilio, sauti inaanza kutoka huku. Pia mpaka kitoka hapo.
Mashabiki wa makubwa.
Au ukitaka sauti ya tatu, Yanga inapiga pasi, timu ni hatari, inaanzia kwa Maxi. Umeona? Maxi. Ukitaka sauti, ukitaka sauti nyembamba sasa.
Hiyo ya tatu hiyo.
Ukitaka sauti Pira la Argentina chini ya kocha Gamondi, pasi zimenona nona vikolombwezo ndindi.
Sauti ya kwanza.
Ukitaka sauti mbezi Pira la Yanga ni tibali naondosha stress, usipokula unashiba halafu mambo fresh.
Mimi nikajua unaimba ile tu, kumbe zote unazipiga.
Wananchi hao. Zote ukitaka sauti hata ya 85 au sauti ya 5 fresh.
Kwa hiyo ukinenepa wewe unaenda na sauti nyingine.
Yoyote.
Okay, sawa Fumau, basi waage mashabiki wanakutazama kupitia Laxy TV.
Wananchi, kesho maliza shughuli zako saa 1 asubuhi, saa 2 tupo pale. Maliza zako trip, usikose kuja Jangwani, tukainywe ile supu alosababisha mtani. Kwaheri.
Asante. Aise mtazamaji, na huyo ndo Fumau Mashairi wa Young Africa. Unamsikia anawakaribisha wana Young Africa, lakini hata wewe kama sio mwana Young Africa utajisikia kwenda kesho Jangwani, kuna supu pale. Usisahau kitafuno, usisahau limau pia pilipili, utamu wa supu, pilipili na limau. Mimi ni Cosma Constantino, angalia Laxy TV masaa 24 kwa michezo. Bye.
Majirani!